Tuwe salama.
Ndio.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu wa Nazareti.
Anasema ndio. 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 Ndio.
Kwa lugha nzuri, tubuni sasa mkamilikishwe, muwe ni mali ya Yesu wa Nazareti.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu ukibatizwa kwa jina la Yesu, wewe unakuwa wa Yesu.
Amen. Ndio. Ndio.
Ubatizo kwa jina la Yesu kazi yake ni kuondoa dhambi.
Ndio. Ndio.
Dhambi haiondolewi kwa maigizo.
Ndio.
Dhambi haiondolewi kwa kunena kwa lugha.
Ndio.
Dhambi inaondolewa na aliyeshinda dhambi.
Ndio.
Aliyeshinda dhambi ni mmoja, anaitwa Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ukitaka kushinda dhambi lazima umfuate Yesu.
Ndio. Kabisa.
Hatushindi dhambi kwa kusali kanisa fulani.
Ndio.
Hatushindi dhambi kuwa jirani na mchungaji fulani.
Ndio.
Hatushindi dhambi kutoka kanisa fulani.
Ndio.
Hebu kemea huyo pepo, sema pepo wa udhehebu ondoka kwangu.
Pepo wa dhehebu ondoka kwangu leo. Amen.
Asikudanganye mtu eti ukisali kanisa fulani ndio unaonekana wa kiroho.
Amen. Ndio.
Hiyo ni kekundu.
Kabisa.
Hiyo ni kekundu.
Ndio.
Mwambie jirani, hiyo ni kekundu.
Hiyo ni kekundu umeelewa.
Kama hata tumefungwa akili kiasi gani, basi tuangalie mfano wa tunayemwamini.
Ndio. Ndio.
Tunamwamini Yesu.
Ndio.
Alisali kanisa fulani gani?
Ndio.
Aliacha kanisa gani?
Ndio.
Sisi leo tuna kanisa gani?
Ndio.
Kwa nini tuwapotoshe watu?
Kabisa.
Kanisa fulani ndio sahihi. Kanisa fulani ndio sahihi.
Kabisa. Ndio.
Kanisa sahihi ni watu kumwamini Yesu, watu kumpokea Yesu.
Amen. Amen.
Huyo Yesu akikaa ndani yao, that is a strong church.
Ndio.
Ndio kanisa lenye nguvu.
Amen. Ndio.
Kanisa lenye nguvu ni watu waliompokea Yesu, wakamjua Yesu, wakamwelewa Yesu na wanamwelezea Yesu sawa sawa.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kuna watu wamejiingiza kwa siri, na wengine wanajulikana sana, wengine hawajulikani sana, lakini wakisema husema habari zao wenyewe, husema habari ya makanisa yao, husema habari ya huduma zao.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Sasa Yesu yuko wapi?
Kabisa.
Aliyeshinda mauti ni Yesu.
Ndio.
Lazima tuambie watu ukweli.
Ndio.
Mwenye uwezo ni mmoja, anaitwa Bwana Yesu.
Kabisa.
Na watu wasikie habari za Yesu ili ndani yao izaliwe imani ya Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku Yesu akija akute kuna wadau tuliomtengenezea, tumemsema Yesu sawa sawa, mioyo yao imejaa Yesu, mioyo yao imeshiba Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Nani anaelewa anachokisema?
Amen.
Geukia mtu mwambie sikia, itakusaidia.
Sikia itakusaidia.
Adui ni mjanja, lakini Mungu ni mwema.
Adui mjanja. Amen.
Kwenye ujanja wa adui Bwana atatuma majembe yake.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Goliath akiinuka akisumbua Israeli, Bwana anakuja kwa umbo nyonge na atairejesha heshima ya Israeli.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wakati mtu mkubwa anasumbua, kuna mtu mdogo kwa mwonekano, lakini ni mkubwa ndani.
Ndio. Amen. Ndio.
Baada ya matokeo utajua aliyekuja ni nani.
Ndio. Ndio.
Kama ulimuita Daudi mchunga kondoo, utake usitake, nyimbo zitabadilika.
Ndio. Ndio.
Watasema Sauli aliua, lakini Daudi ameua makumi.
Ndio. Ameua.
Piga kelele kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Sioni kama watu tunaelewana hapa.
Amen.